Ndugu zangu, nasikitika kuyazungumza haya, lakini sina budi haya niyazungumze. Hakuna Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi llahu wa yabtalika. Sayyidina Ali bin Abi Talib alisema, naona aibu au naogopa kumwaibisha mwanamke na mimba ya haramu, ili Mungu asije akanionja na mimi nikashikwa na mimba. Ajua Sayyidina Ali hakuyajaliwa mwanamume kupata nini? Mimba. Hajawahi kusikia mwanamume amepata mimba kabisa. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usidhihirishe furaha kwa mtihani wa mwenzako. Mwenzako amepata mtihani ukawa wewe kwako ndio furaha sasa. Umeona? Yamemfikia, umeona? Ilikuwa akijidai kadhaa, umeona? Fayuafihi Allahu, Mungu aweza kumuafu. Wayabtalika, akakupa na wewe mtihani. Na baya zaidi ni hili, wallahi wallahi wallahi, kuna watu leo huadhibiwa kwa ajili alimfedhehi fulani, akamtangazia mabaya, yule aliyotangaziwa mabaya akatubu kwa kuwa amefedhehewa. Wewe uliomfedhehi ukasahau kutaka toba, leo wala kinganga kaburini. Wewe ulisambaza video yangu fulani kadhaa kadhaa kadhaa, umeona cheka fulani kadhaa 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 kadhaa. Mimi ya Rab nakuomba umenifedhehi duniani, usinifedhehi akhira. Ya Rabbi nakutaka msamaha, ya Rabbi naomba nistiri, ya Rabbi nisamehe. Lakini wewe ulotuma ukaona raha, ona shasambaza mimi, ukasahau kutaka msamaha kwa kuwa ulimfedhehi mwenzako. Leo uko kaburini wala zinganga, na yule mwenzako ameingia peponi kwa kufedhehewa na wewe. Sijui mmenifahamu hapa? Ndugu zangu, hii mitandao tusipojua kujimiliki, wallahi itatupeleka vibaya. Leo mtu akisia kusikia habari ya fulani tayari atakusambaza. Si kila habari ni ya kusambazwa. Haswa ukisikia habari ya shekhe au ustadhi. Jamani, kwanza nataka niwaambie kitu. Msiamiliane na sisi kwamba mitume. Sisi ni binadamu. Sisi ni waja. Sisi shetani pia hutushawishi. Jua tu mimi nimekosea, nifuate kwa njia nzuri. Shekhe namna gani? Ah, shetani bwana. Sasa fanyeje? Ingekuwa mimi ni mtume na nikafanya makosa, hapo imekuwaje kuwaje mtume wewe? Au sio? Mimi pia ni binadamu, naweza kwenda kinyume, naweza kumkosea Mungu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini leo imekuwa mtu akikosea, imamu amekosea, muadhini amekosea, ustadhi amekosea, mashehe gani? La jamani, ni mashehe tu, ni waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu amempa mtihani, Mungu amempa mtihani. Mashekhe hawapati mitihani? Shekhe hawezi kukosea, si maasum. Sisi kwetu hakuna maasumi ila mitume peke yake. Angalia Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alipopewa khilafa, kitu cha kwanza aliyokisema akamwambia, ayuhan nas qawwimuni in iwajajtu, niekeni sawa mkiniona mmeenda. Sayyidina Abubakar alobashiriwa pepo, aloambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, Mungu amwambie mwambie usiwe na huzuni, na bado aogopa. Sayyidina Umar ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma salaka Umarun faj, Umar hafuati njia ila shetani hufuata njia nyingine, lakini alikiogopa vitimbi vya shetani akisema laula Ali la halaka Umar, lao si Sayyidina Ali basi Umar angekuwa si mbayeo motoni. Hao ni makhalifa wakubwa, hao ni makhalifa watukufu, lakini hawakujiamini kwamba yawezekana mimi nikakosea, itakuwa Sheikh Izzuddin au mwingine. Sijasema kuna klipu imetolewa kuhusu mimi, la, lakini hata ikatolewa, mimi ni binadamu, naweza kumkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini hatari ya wewe sasa kufurahia fulani, nimepata klipu yake, sikizeni huyu, sijajifanya yeye ni shekhe, sijajifanya ni kadhaa, mimi sijajifanya ni mtume, alhamdulillah.
Wala hata unao shekhe sijajifanya, ni wewe tu. Mimi nimetoa darasa, wewe ukaniita mimi shekhe, sijakwambia mimi ni Shekhe Izuddin. Mimi mwenyewe hujiita Izuddin. Angalia hata kwenye kadi yangu ya business card nimeandika Izuddin, sikuandika hata shekhe. Kwa nini? Kwa sababu hujui, sisi ni binadamu bwana. Kwa hiyo tuweni na makini, tupende kustiriana. Mtu amekosea, hela wewe basi huna sadaka hata kustiri. Fanya sadaka, ikikufikia aibu ya mwenzako sema ya Rabbi, sina sadaka ya senti, sina sadaka za nguo, sina sadaka ya chakula, sadaka yangu ni kustiri hii klipu ibakie kwangu. Lakini tena kwenye magurupu haya, sikilizeni, ifanyao ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Narudia, la tudhihirisha matata, usidhihirishe furaha ya pigo lilomfikia mwenzako. Fayuafihi Llahu, Mungu yeye akamuafu akatubia, wayabtalika, ukabaki wewe umemfedhehi mwenzako, fulani amefumaniwa, fulani ameshikwa, fulani kadhaa, fulani ameonekana na mke wa mtu, fulani amezungumza na mke wa mtu. Jamani, ni binadamu haswa mwanamume katika masala ya matamaniwa ni hatari sana. Mtume swalla sallam akasema, ma taraktu, sijawacha fitnatan adharra ala rijal, fitna ambayo ni hatari mbaya kwa wanaume, minan nisa, kama wanawake. Akhi, mbele ya mwanamke akhi, yatakiwa ucha Mungu wa kisawa sawa. Kwa hiyo anayekosea ni mwanadamu, amekosea, tumsitiri, tustiriane, usipende kufedheheshana. Na ule shekhe gani? Ya akhi, wewe usihukumu, nani hukumu watu? Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, lasta alaihim bimusaitir wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotumwa kuhifadhi mali ya huyu, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Wewe ilobakia kwako ni husnu dhanni, kuwa na dhana njema kwa wenzako. Kwa hiyo usipende kumfedhehesha mwenzako na usifurahie mwenzako akiingia katika shimo. Sema Allahumma kama khallastani fakhallisu, e Mola, kama ulivyonifanya mimi nisipatikane na mtihani kama huu, na huu mwenzangu mtoe katika mtihani kama huu. Kisiwe kwako wewe ni furaha, isiwe kwako wewe ndio ushapata shampa, hasa ikiwa wewe na yeye mulikuwa muna kutofautiana kidogo, waona ndipo mahala hapa ushampatia mahala pake. Nikimalizia, na sisi mashekhe au misikiti, jamani, hapa Mombasa kuna msikiti wameeta shekhe hana la maana hata moya, kazi yake kutukana tu. Sisi twajua hapa Mombasa watu Waislamu hawatoki kwenye kanisa la Eza kule angulaye Ezeke, walikuwa wanawake wetu wa mashuga, wamekuwa Wasomale. Tumeona pia Wasomale, Wasomale wako hawamujaona? Mnayo miklipu. Si Wasomale tu, Wahindi pia, Wahindi wako waezeke. Hili si muhimu, muhimu ni yani yeye uketizieni kutukana watu na kutanatana watu, hana la maana hata moya. Jamani, kuna matatizo mengi tunataka kuzungumza, sio asoma maulidi ni kadhaa, enda maziarani ni kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Watu tumeketi bardan wa salaman, yeye umeketi, yeye ni huyu fulani ni hili, faltani ni hili. Kwa nini tufikie hadi namna hii? Kisha tukiambiwa misikiti kama hii yaleta matatizo, yaleta mtafarakiano, utaambiwa huingilia watu. Tusikubali. Yoyote atakayekuja lengo lake ni kutetesha watu, hatufai mtu kama huyo. Yoyote atakayekuja lengo lake ni kuweka watu pamoja. Mwenyezi Mungu asemaje? Walladhina ittakhadhu masjidan. Kuna watu wakati wa Mtume, Mtume aliuvunja msikiti na akaupiga moto, hakutosheka kuvunda, anasema huu hata athari yake haifai kubakia, pige moto. Sababu kazi yake ilikuwa nini? Tafriqan baina almu'minin, kutia chuki baina waumini. La, mimi naswali naelekea huku na wewe waswali, kwa nini tutukiane? Ehe, Matatizo eleza, lakini sio kina fulani. Eleza matatizo kadhaa, kufanya nini kadhaa. Sawa, hukatazwi kueleza matatizo, lakini jamani, kuna matatizo mabaya zaidi. Wallahi, ndugu zetu, mamama zetu wenda makanisani kuombewa dua. Mimi nilisema neno moja tu, kwani Wakristo hawana matatizo? Ashawamalizia? Hamuoni biashara tu? Ndo tutakulipa kadhaa. Si Waislamu wengine hatuna imani, lakini wezunguka hapa Wakristo wangapi hawana kazi? Kama yeye kweli huondolea watu matatizo, sio waondolee Wakristo mpaka tuone Wakristo. Jamani, ni Wakristo mashallah, hakuna maskini, hakuna Mkristo maskini, hakuna Mkristo mwenye madende, hakuna Mkristo mwenye toma, hakuna Mkristo mwenye maboni, hakuna Mkristo mwenye maradhi. Kuna Wakristo hawana wa kuwalipia dawa hospitali, hakuna. Lakini hii biashara, ile ni biashara tu. Ndo wewe pale kanisani kuna Wakristo watamani waulizwe wao na shida gani? Kwani hakuna Wakristo hawana fees? Sisi tumewasaidia Waislamu walikuwa hawana fees, wasaidie Wakristo, watele Wakristo hawana fees. Au hakuna jamani? Mimi nasema urongo? Si jambo hili halitutukanishi sisi Uislamu, lamtukanisha yeye yule Muislamu. Na lazima ukaenda pale kwa sababu yeye kwake atapata, mnahitaji ile mileage, yupata mileage, yupata sympathy. Kwa kuwa leo mmepata Waislamu, mmepata mpaka Wasomali, angalia hakuna anayemwangalia. Mkichunguza yeye katika kabila lake utakuta watele maskini, watele walala hoi, chembe cha Waswahili. Lakini kutaka kuonesha kwamba dini ya Kiislamu haiangaliani. Sasa matatizo ni kama haya, ndio muhimu ya kuyazungumza, tuangalie namna gani ni kweli haya yafanyikao, ni kweli kwamba hawa Wahindi ni kweli wamekwenda wana shida au ni wametukuliwa ni kutaka kuvunda heshima kabila lao? Ni kweli hawa Somali ni kweli ana shida au amelipwa huyo atakutaka kuharibu? Ati mwanamke wa Kisomali wanaume 200 wamtaka yeye, kila mwanamume ameata mke. He, hurlaini wewe. Salal. Manake kuna mambo mengine chembe cha wazungu nonsense, hata kwenye akili hayafanyi nini? We huna mume, wanaume 200 wote wameata wake zao. La ilaha illallah. He, haiyatokea kwenye, iko kwenye tarehe kwamba wanawake walimtaka mwanamume Nabii Allah Yusuf, lakini wanaume wote wakakosa akili kwa mwanamke mmoja. Haya, mwanamke gani wewe? Kwa hiyo haya ndio mambo ya kuzungumza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.